Nimefika Omani na nimefanya mazungumzo na uongozi wa nchi ya Oman, akiwemo mfalme wa nchi hiyo, Mfalme Haitham bin Tariq, na vile vile nimepata nafasi ya kuzungumza na mawaziri kadhaa. Lakini katika ziara hiyo nilipata nafasi ya kutembelea miradi mikubwa miwili. Wa kwanza ulikuwa ni mradi wa bandari kuu ya kwao ambayo ni tuseme ni bandari yenye mambo kadhaa ndani yake, na kwa hivyo tulikuwa tuna fursa nzuri ya kujionea sisi wenyewe jinsi wenzetu wanavyoendesha bandari na walivyowekeza kwenye bandari. Lakini mradi wa pili ambao niliutembelea leo asubuhi ulikuwa ni mradi wa ufugaji wa samaki. Kwa hivyo zaidi ya hapo tulipata fursa vile vile ya kusaini makubaliano ya awali, yani Memorandum of Understanding, katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni eneo la elimu, ushirikiano katika elimu, ambapo wenzetu wameonyesha nia ya kutusaidia katika eneo zima la elimu, kuanzia elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu, swala la utafiti, lakini swala vile vile la vyuo vya ufundi pamoja na elimu ya chini. Kwa hivyo huo ulikuwa ni mkataba mmoja. Mkataba mwingine ulikuwa ni juu ya archives, jinsi gani ya kuweka historia, kumbukumbu vizuri, na wako tayari kutusaidia katika eneo hilo. Lakini vile vile kulikuwa kuna mkataba ambao utaanzisha hapa data center ambayo itafanywa na shirika lao la Oman la Data Park. Na mkataba wa mwisho ulikuwa ni swala la ukusanyaji bora zaidi wa ushuru au wa kodi za nchi kupitia mtandao au mfumo wa kompyuta. Kwa hivyo hiyo ni mikataba ambayo tumesaini makubaliano ya awali ya ushirikiano. Lakini vile vile katika ziara yangu nilipata nafasi ya kuzungumza na jumuiya ya wafanyabiashara wa Oman ambao walikutana na wenzao wa Zanzibar, na tukafanya mazungumzo mazuri juu ya uwekezaji, juu ya biashara kwa ujumla, na hatimaye nilipata nafasi ya kuzungumza na wanadiaspora wa Kitanzania waliopo Oman. Mkutano ule ambao ulikuwa mzuri, tuliwakaribisha kuisaidia nchi yao ya Tanzania kwa ujumla, lakini Zanzibar mahsus kwenye maeneo kadhaa ikiwemo uwekezaji, ufanyaji wa biashara, lakini kutoa ujuzi wao hapa nyumbani na kadhalika, na vile vile kutuma fedha ambazo wamekuwa wakituma kwa ndugu zao, kwa jamaa zao katika uwekezaji, katika kuendesha maisha na kadhalika. Kwa hivyo kwa ufupi niseme tu kwamba nimefanya ziara ambayo kwa kweli ilikuwa na mafanikio makubwa, na ni matarajio yetu kwamba baada ya muda si mrefu tutaanza kuona matunda yake katika hatua za utekelezaji wa miradi mbalimbali hapa Zanzibar. Asanteni sana.